Mashuhuda wa tukio hilo wamebainisha kuwa mauaji hayo yametokea majira ya usiku wa kuamkia Januari 2 mwaka huu, ambapo watu hao wasiojulikana wamevamia maduka 8 yaliyo pamoja yanayolindwa na mlinzi huyo Pasco Kikwembe na kumpiga kwa kitu kizito kichwani hadi kupoteza maisha na kufanikiwa kuvunja duka moja kati ya hayo aliyokuwa akilinda marehemu mali ya Harrison Mosha na kuiba kilo 18 za nyama ya nguruwe maarufu kama kitimoto iliyokuwa imehifadhiwa pamoja na kreti 4 za bia.
Baada ya kuja hapa nimekuja kumuuliza huyu mwenye baa, kaniambia kwamba huyu hapo yuko hapa chini.
Mwenye bali kueleza kwamba huyu aliyotokea alikuwa ni nani?
Aliyotokea ni mlinzi ambaye mlinzi wake akiwa amechangia hapa kulinda.
Huu mlinzi tumechangia, wanalinda vyumba vyote hapa. Kwa hiyo walivyokuja ndio tumeamka asubuhi tukakuta mlango uko wazi. Hatu leo ndio tumeamka asubuhi.
Mwili wa marehemu huyo umechukuliwa na polisi kwa ajili ya kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya uchunguzi zaidi, ambapo mmiliki wa nyumba aliyokuwa akiishi marehemu amedai saa chache kabla ya kifo chake, wakati marehemu huyo akielekea kazini, alimuasa kuwa makini na kazi zake hasa wakati huu wa sikukuu ambapo uhalifu mwingi umekuwa ukijitokeza.
Kwa hiyo mimi huyu mtu nilimpangisha mimi kama mimi. Akiwa hana muda mrefu sana. Umeona, lakini asubuhi tumelala jana, tumeagana vizuri tu jana jioni. Nikamwambiaje kakangu kawe makini leo sikukuu, akasema haya mama Janet. Akawa anaondoka, nilikuwa mimi na mke wake. Lakini asubuhi mwenyewe nimelala nashangaa kuna mtu anakuja kunifanyaje kuniita mama Janet, kule kule baba fulani amekufa. Ndio inabidi na mimi nije, ndio nimemuona. Katika kumuona nimeenda kumuita balozi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Faustin Shilogile amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo na kwamba hakuna mtu aliyekamatwa kuhusika, lakini bado anaendelea na uchunguzi zaidi na kutoa wito kwa raia wema kutoa ushirikiano kuwabaini watuhumiwa hao. Kutoka Morogoro, Ida Mushi, ITV.